Dakika 5 za kumalizia mchezo alishindwa, lakini leo Juma Mgunda anawapa dakika 80, wanampa matokeo wana Simba tunafurahi kwenye game ngumu ambazo Benchika ameshindwa game rahisi. Kwa hiyo tuambie sometime tuache kutoaminiana. Hii ngozi umeiona hii? Hii ngozi mimi naamini leo ndugu mtangazaji, wewe ukienda Muhimbili leo ukiambiwa hapa kuna Dr. Mwarabu, hapa kuna Dr. Mdengereko, wewe utakimbilia kwa Mwarabu. Haujui taaluma yake, lakini utaamini Mwarabu ndo dokta mzuri, lakini kumbe huyu Mdengereko ndo alosoma, ndio kinachomkuta Mgunda. Tunashindwa kuamini makocha wetu wazaa, kumbe wana taaluma na weledi mkubwa wa kuweza kumudu hizi ligi na kutufikisha mbali. CV ya Mgunda kashafika mpaka robo, tunashindwa kumwamini. Eti Simba inakuja kutaka kufeli kabisa, ndio unamwokota Mgunda, afu Mgunda anakuonyesha kweli uwezo wake. Tujifunze kitu. Yaani viongozi wajifunze kitu kupitia leo. Hii game ya Azam ni game ngumu, game ambayo Benchika game rahisi zimemshinda. Tujifunze kitu kupitia game hii kwamba Mgunda amekuja na mipango yake ya kuamini vijana, vijana ambao watu wengine leo sura ya Edwin Balua katika msimu huu wa dirisha la pili, kuna watu hawaijui, wanaiona kwenye mechi kama hizi, afu inafanya vizuri. Chasambi anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nipende kuambia kitu kimoja, kama viongozi hawawazi kama tunavyowaza sisi, hawaoni kama tunavyoona sisi, basi wakimleta kocha wanaomwamini wao wasimsahau na Mgunda kwenye benchi. Kuna kitu ambacho anacho. Mimi naamini uwepo wa Mgunda kwenye benchi hatuwezi kufeli sisi. Basi wamleta na mtaka wao, kama kwa maslahi, kama kwa matakwa, kama kwa nini, wamlete na mtaka wao. Basi na Mgunda pale awepo. Yaani Mgunda anampeleka kwa mademu. Una mtu kama Mgunda anampeleka kwa mademu. Ndio maana sisi wengine kwenye game nyingi sana tunaadimika tuonekane, kwa sababu najua tukiongea sometimes tutakuwa tunakosea, lakini mimi naambia ukweli. Level ya Mgunda sio mtu wa kufundisha manzi. Nisikize mimi babu. Yaani kama ameshindwa kumtumia Mgunda bora muache. Mgunda leo anakuja katika hatua mbaya kabisa, Benchika anakimbia. Ushawahi kuona mtu anakimbia kuguza mgonjwa? Yaani kwamba wewe anakufa muda wote, ndio kichomfanya Benchika akimbie. Yaani kwamba Simba hata nafasi ya pili haipa. Leo Juma Ramadhani Mgunda anaambia wanangu tulieni, boli inatembea kwenye game ngumu kabisa ya Azam. Kila mmoja leo wana Simba hata 5,000 hatufiki uwanjani tukiamini ya kwamba Simba inakwenda kufungwa tena. Kafungwa na Yanga, anafungwa leo na Azam. Tunampiga mtu bao 3. Timu inacheza kwa morali. Yaani Mgunda anaonyesha kwamba mgenegea hata raundi ya kwanza. Leo Yanga tulikuwa nayo hivi. Sio, unaelewa vizuri? Bampa tu bampa. Tujifunze kitu, tuaminiane. Ndio maana ukienda South Africa, Pitso Mosimane, kocha Lepola Mamelodi ni mzao wa tofa, anafanya makubwa. Wanakimbilia kuchukua makocha wakubwa, wanasahau kusajili. Mnaelewa vizuri? Leo Mgunda anapewa matokeo na wale watoto wadogo ambao wanawajua tangu yuko Coast. Leo Mgunda anapata matokeo. Kama mnakimbilia huko kusajili makocha wakubwa, sajilini na wachezaji wakubwa. Si mnaelewa vizuri? Tutatafuta na ubaya bure. Leo Simba anacheza vizuri. Leo wana Simba tunafurahia nafasi ya pili kana kwamba fainali. Ni kitu ambacho sio kizuri. Mimi kama kwa upande mwingine niondoka na viatu hivi hapa vya Ayubu Lakred hadi machozi yamenitoka. Ayubu ananiambia goodbye my friend, kocha wetu Kadena anaondoka. Hivi leo Simba inaondoka na kocha wa makipa, anaondoka goalkeeper wetu Ayubu. Ni goalkeeper ambaye kaonyesha performance hali ya juu sana. Mimi nakwambia hiki ni kiatu ujue cha Ayubu Lakred mzee. Ni kiatu ujue. Na machozi yamemtoka. Bigi inaondoka kwa machungu mwenyewe anaongea. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo viongozi wetu wajifunza kitu. Unapokimbilia kumleta Benchika alafu unapita kona za nyuma kuleta wachezaji wa ajabu unakosea. Kama unamleta kocha mkubwa, leta na wachezaji wakubwa hapa Afrika. Unatufanya sisi mabigi manani tuonekane kama vile tunaongea nini? Maneno ambayo makali sana. Lakini sisi ni wapenzi wa mpira. Mimi leo nimetoka sauti imekauka kushangilia nafasi ya pili. Au kamu mzee. Mimi kushangilia nafasi ya pili mzee. Sisi tushangilia kuingia robo finali, nusu finali, klabu bingwa Afrika. Lakini haya ndo Mangungu Toyagendo anawataka yeye. Sisi tunasema shega. Si wapenzi wa mpira, sisi tumefurahia Simba tangu Fuadi Kiza. Afu tunaishi mpaka leo na tunanenepa tu. Kwa hiyo wakitaka mwakani tufurahi ni wao, wakitaka kuendelea sisi kufurahia nafasi ya tatu ni wao, kwa sababu sisi tumeshika makali, wao wameshika mpini. Lakini niwaambie kitu kimoja, tunaongea kwa ukali kwa sababu tuna uchungu. Tunakuja kwa hela zetu, hatulii chochote. Basi na wao wanaoishi mjini kupitia Simba wafanye vizuri, wasajili vizuri, bodi iwe vizuri. Leo Simba tunashangilia si nafasi ya pili mzee, tunamfunga Azam, tunaona kama vile fainali ya sijui ya nini sijui, tunashangilia. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, kama viongozi wetu wanataka sisi tuwe waendelevu kushangilia nafasi kama hizi, ni wao. Kama wanataka kuturudisha katika zile level zetu za kushinda kimataifa na kuweza kutufikisha mbali, wao ndio wenye majukumu yote, sisi wafuataji tu. Lakini niwaambie, Ayubu anaondoka, Kadena anaondoka, Inonga anaondoka na wengine wote wanaondoka.
Achana na hawa kina Chama na Kibu, tunapambana mitandaoni, sijui asiondoke abaki. Kuna wachezaji ambao hawatajwi, lakini leo wamelia, wanaiaga Simba. Kwa hiyo viongozi wana kazi kubwa sana ujue ya kuisuka hii timu. Lakini mimi niwaambie itafika hatua si tunaongea tu, si tunaongea, tukiongea sana tunaitwa Central mzee.
Shukrani.